Wazazi, walezi na walimu wamehimizwa kuunganisha nguvu na serikali ili kuhakikisha kizazi cha sasa kinakuwa na malezi yenye maadili na tamaduni za Kitanzania. Katika kongamano lililofanyika linalohusu muunganiko wa familia, mkuu wa division ya maendeleo ya jamii Manispaa ya Morogoro Faraja Maduhu na mkurugenzi wa taasisi ya WICOF Mwajabu Dhahabu wamesema nguvu za pamoja zinahitajika ili kukabiliana pia na ukatili wa kijinsia.
Familia ni taasisi kubwa sana ambayo inalea taasisi zingine zote. Maendeleo ya mtu mmoja mmoja, ufanisi wa makampuni makubwa, taasisi zozote zile za kijamii zina msingi wake kutokea katika familia ambayo ndio kiwanda cha kutengeneza upeo, disiplini, mtazamo na umakini wa mtu katika maisha yake. Kwa familia iliyo imara inatengeneza mtu aliye imara, na familia ambayo ni weak inatengeneza mtu ambaye ni weak. Sababu kwa sasa tunapambana na ukatili wa kijinsia, hatujui miaka 100 ijayo kutakuwa kuna changamoto gani. Sasa haya mambo yanamtaka mtu awe na msimamo binafsi. Sasa kama hajajengewa uwezo wa kuamua na kuwa imara, kuwa na ufahamu usioyumba, usiotiliwa shaka katika jamii yake, ndio maana ya kusema kwamba kuna haja ya kuwa na familia imara ambazo zitatenda hayo kwa ajili ya future generation, kwamba katika siku zijazo tuendelee kuwepo. So tusipodhibiti na kuongelea uimara wa familia katika kujamiisha masuala yanayohusu maendeleo ya mtu, hatujui baadaye nini kitatokea.
Lengo kuu la kuanzisha mjadala huu ni katika kukumbushana katika yale yote ambayo mzazi atakiwa apaswe kuyafanya. Ukizingatia sasa hivi ukatili wa kijinsia umeshamiri sana katika jamii zetu. Kila yote haya ni chanzo chake ni mmomonyoko wa maadili na sosi yake kubwa ni kwenye familia. Wito wangu kwa wazazi ni kuwaomba washike nafasi zao kama wazazi. Kila mtoto aliyeko duniani ana kusudi maalum ambalo aliletwa kwa ajili ya. Hivyo kazi ya wazazi ni kuhakikisha nafasi ya malezi na makuzi inaanzia huku chini, ili tuweze kuzalisha watoto baadaye ambao wenye kujielewa na waweze kujitegemea, pia kuepukana na wimbi la watoto wa mtaani ambao wengi wao wamekosa mwelekeo kwa kukosa malezi ya baba na mama.
Melvan Charles na Salma Simbaliana ni washiriki wa kongamano hilo.
Leo nimekuwepo hapa kwenye kongamano kubwa ambayo inajadili masuala ya ukatili. Lakini ukatili huu unasababishwa sana na wazazi kuwa biza sana kutafuta maisha. Yaani maisha yanawapeleka kwa kasi, wanakosa hata muda wa kukaa na watoto kuwaelekeza au kujua shida zao ni zipi ambazo wanakumbana nazo wakiwa shuleni, wakiwa maeneo mbalimbali ya kucheza, na hivyo basi kushindwa kumudu kuwasikiliza na hatimaye kujikuta watoto hawa tayari wameshaingia kwenye wimbi kubwa la ukatili. Kwa niwaombe wazazi wajitahidi sana kukaa karibu na watoto ili waweze kufahamu kwamba mtoto anapokwenda kucheza anacheza na nani na yuko na nani, na anaporudi amerudi kwa salama. Je, wametengeneza ile saikolojia nzuri ya kuweza kuongea na mtoto ili kuweza kupokea kile ambacho mtoto amefanyiwa kule. Kwa kufanya hivi tunaweza kuepusha ama kukinga vizuri kabisa masuala hayo ya ukatili ambayo yanajitokeza katika jamii yetu ya leo.
Katika hii kongamano nimejifunza vitu vingi sana, ikiwemo umuhimu wa familia kuwa pamoja, kwa sababu tumeona kulingana na maisha ya siku hizi wazazi wengi wanakuwa wanakaa sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo kulingana na umbali labda wakati ya wazazi wawili huwa inapelekea athari kwa watoto, maybe kukosa malezi ya pande zote mbili, lakini pia hata watoto pia wanakuwa hawana upendo na baadhi ya mzazi mmoja kwa kuwa wako mbali naye pia. Kwa hiyo ile elimu ambayo nimeipata leo itanisaidia pia kuisambaza kwa jamii, kwa sababu mimi nafanya kazi kwenye shirika na huwa pia tunatoa elimu kuhusiana na masuala mbalimbali. Kwa hiyo itanisaidia kwenda kuisambaza kwa jamii ili waweze kujua umuhimu wa familia pande zote mbili kuweza kutoa malezi kwa watoto.
Mimi ni Praxeda Mtani, Daily News Digital, Morogoro.